Mke wangu Sofia, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha jambo letu hili limeisha vizuri. Hakika sisi tulipanga mipango mingi sana, lakini pia Ibilisi naye alipanga mipango mingi kupita kiasi. Tunashukuru kuona kwamba nguvu ya Mwenyezi Mungu imefanikiwa tena kwa 100%, lakini pia kwa kutegemea imani zetu na kumwomba yeye. Hakika amtegemeaye Mwenyezi Mungu na kumtanguliza kwa kila jambo hajawahi kufeli na atafaulu siku zote, japo atachelewa tu, ila lazima mtihani wake aufaulu. Nayasema haya kwa sababu mimi najua mangapi nimeyapitia ili niweze kufanikisha suala la leo. Awali ya yote, siku ya leo ndio siku pekee ninayothubutu kukuita wewe ni mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, nakupenda sana. Sijui niseme nini, maana furaha yangu haielezeki, lakini naahidi kukupa mapenzi moto moto, naahidi kukufanyia vitu vingi vizuri, naahidi kushirikiana na wewe mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaposema nimefikia ukomo wa pumzi yangu. Kikweli nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana mke wangu Sofia.
Ni kweli mme wangu, kiukweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha jambo letu. Hata mimi pia nimepitia changamoto nyingi sana, nyingi sana mme wangu kipenzi. Lakini awali ya yote nikushukuru sana mme wangu kwa kunivisha hili vazi tena kwa mara ya pili. Sikutegemea, umenifuta makovu ya moyoni mwangu, sitarajii tena kuyakumbuka. Sasa hivi nataka tusonge mbele mme wangu, na kuahidi hautaweza kujutia kuwa na mimi. Nakupenda sana mme wangu. Hakika mkwe wangu, leo umenikomesha kabisa. Kwa nini Mama Sophie? Unajua kunikomesha sana Mama Kazora. Umeamua kuchukua furaha yangu, binti yangu, umehamishia kwako. Hapo umejiona mjanja kwa sababu tu una mtoto wa kiume. Haya bana. Kwani Mama Sofia, mimi nilikulazimisha uzae mtoto wa kike? Mimi sikukulazimisha, na ndio ujue thamani ya mtoto wa kiume. Kikweli nayo furaha kubwa sana leo. Sawa, mimi nimekubali, lakini naomba mjukuu wa kwanza nitaishi naye mimi. We, ishia hapo hapo. Yaani hapo umegusa sio penyewe kabisa. Naomba uache kabisa. Yaani huyo ni wa kwangu mimi wa kwanza, labda wewe wa pili. Unaanzaje kwa mfano wewe kuwa na wa kwanza? Au umesahau wewe umezaa mtoto gani? Aisee, umeninyosha. Basi mimi sina cha kusema, nitachukua tu wewe wa pili. Afu nimefika. Mimi nilijua Mama Sofia leo tunaenda wote nyumbani. Basi sawa, ngoja nifike hapo niipaki, then ushuke. Basi sawa Mama Kazora, kikweli nimeenjoy sana. Na una utani wewe. Lakini mtu akikuona anaweza akasema upo serious sana. I say, harusi ina mambo mengi sana, imefanya nikufahamu kiundani zaidi. Nashukuru kwa kukufahamu.
Sasa Mr. Cartoons umefanya nini sasa? Simu zangu hupokei, nikikupigia unakata, na unajua hizi ni kazi, Uliniahidi nikutunzie nyumba, nimetunza nyumba, nimemseti mwenye nyumba, mwenye eneo, kila kitu. Afu mwisho wa siku unaanza kuwa mjanja mjanja, unakuwa sio mkweli. Sasa hiki maana yake nini sasa? Kwani kama ulikuwa hauwezi, si ungeniambia tu mapema kwamba haiwezekani kununua hii nyumba? Sasa usumbufu wote unaanza kukutafuta hadi unaanza kukutafuta mguu kwa mguu. Tafsiri yake ni nini sasa jamaa? Mbona unataka kuwa kama tapeli wakati wewe ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa kama ulivyosema na una pesa nyingi? Kweli kwa pesa ulizonazo ulivyoniambia nyumba ya milioni 16 inakushinda kiasi hiki jamaa wangu? Bora ungeweka wazi kwamba mambo hayako sawa basi nikaelewa. Sio kwanza kunisumbua kiasi hiki hadi naanza kutafutia mtaani. Nini maana ya kuwa na mawasiliano jamaa wangu? Jifunze kuendana na muda na kuwa mkweli bana. Brother, kwanza samahani sana. Samahani sana. Unajua kuna mambo yaliingiliana kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nashughulikia masuala yangu ya kibiashara afu nikapata dharura nikaa nimesafiri kidogo na nilienda mikoani. Sasa kukawa kuna changamoto ya mawasiliano na vitu vidogo vidogo, afu pia masuala ya kampuni yakawa yamenibana sana. Lakini mi nadhani hakijaribika kitu kwa sababu mimi nipo na nimekuja na survive, pesa zipo, ili halina shaka, halina shaka ndugu yangu. Kwa hiyo usijali kabisa, usijali, tuko pamoja, kila kitu kiko sawa, si umenielewa? Sasa mimi nitakuelewaje? Nitakuelewaje? Wewe unajua kinachohitajika ni pesa. Mambo ya kukuelewa, toa pesa, lipia pesa, pata nyumba. Huna pesa, sema ukweli. Kwani msio wa kweli tu kama huna pesa unasema ukweli, sio kwanza kunizugazuga. Mimi sio mtoto mdogo. Tumeona matajiri wengi wana mbwembwe kama zako, kumbe hawana pesa, ni maneno tu. Sema ukweli bana, huna pesa basi imeisha hiyo. Sasa hizo dharau sasa. Hivi nakosaje pesa mimi kwanza? Nikikosa pesa afu wewe uwe na nini sasa? Nimekosa mimi pesa, wewe nazo nani? Wakati sisi ndo matopo hapa mtaani. Acha mambo yako bana. Wewe subiri jioni, mambo nayaweka sawa hapa. Tena jioni mimi nilivyo na dharau, hiyo nyumba naichukua kwa milioni 20. Tena hautoamini na nakupa bonus ya milioni 2. Wewe kama dalali, wewe si unasema unahitajia 500,000, nakupa milioni 2. Jioni hizi kauli zetu ndo tutafutane tuanze kupingana kwa hoja. Mimi sihitaji longolongo. Pesa ninayo, isipokuwa nilikuwa nashughulikia mambo ya kibenki yako sawa mpaka sasa. Nasubiri nimepewa masaa 8. Kwa hiyo jioni pesa itakuwa tayari nalipia basi. Wala hata usinione mimi ni mbabaishaji. Mimi na pesa bwana. Nakosaje pesa mtu mkubwa kama mimi? Au unijui? Waulize huko mtaani wanajua Katunzi ni nani? Mimi ni mtu mkubwa sana hapa. Tushatengenezaga majina bana. Acha mambo yako, wewe subiri jioni. Haya, tufanye mashinda. Njia ya Mungu ni fupi. Jioni bana. Tusiongee mambo mengi sana hapa. Haya bana. Poa.
Maisha yako kasi sana. Yaani wenzetu wanarudi na magari, sisi tunarudi kwa miguu. Hongera sana, hongera na kupongeza mwanangu. Sasa unayemwambia nani hapa? Hivi unafikiri mfano hiyo fursa ingekuwa kwangu, nafikiri mimi ningeshindwa? Yaani wewe unaenda kufanya kazi unapeleka umbea umbea tu. Sasa ona mwanaume kachukuliwa. Na sasa hivi maisha yetu sisi yatabaki hivi hivi. Nafasi ulikuwa nayo ukaichezea. Hivi wewe ulivyo mzuri hivyo binti yangu. Hebu angalia jamani mwanangu ulivyoumbika. Lakini unachoniboa, haujui kuongea, haujui mitego. Yaani kwa kweli Queen umeniboa sana. Alafu sasa hivi unaanza kuniambia tunatembea kwa miguu na bado tutatembea hadi kucha.
Tena mama, hata usiniambie wewe unajifanya mjanja. Kama kweli wewe ni mjanja, mbona baba alikuacha? Alikubebesha tu mimba akakuacha. Mpaka leo hii yuko wapi? Au kitu kikiwa kwa mwenzio tu nakiona ni rahisi, lakini kingekuwa kwako ungejua ugumu uko wapi. Ungejua mamangu, mimi mwenyewe napenda pesa kuliko hata wewe. Na nilikuwa namtamani sana Kazola awe wangu, nimweke kiganjani, lakini nimeshindwa. Lakini unaniona kama mimi zoba tu, nimezalilika vya kutosha huko mtaani. Nilikuwa naonekana malaya nayejiuza, nisiyokuwa na thamani yoyote kwa ajili yako mama. Nauma, mbali na kunituma hata mimi sawa nilikuwa namtamani, lakini leo unaanza kuniona mimi kama bwege tu. Unajua mama, kwanza inaniuma, nimetoka huko harusini nimechanganyikiwa na unaanza kunichanganya. Naomba uniache mamangu.
Umeanza kunikosea adabu. Kwa hiyo unajifanya ni mstaarabu sana. Umetoa mimba ngapi? Umetembea na wanaume wangapi? Mjinga. Chunga mpaka yako, mjinga mkubwa wewe.
Da, Aisee, aisee, aisee. Leo sherehe ilikuwa imefana sana. Yaani kila mtu alikuwa amependeza aisee. Sikutegemea kama jambo lingekuwa zito kiasi hiki. Yaani kila mtu anasifia tu kwamba da, jamani nimefanya mambo mazuri sana. Maharusi wamependeza, washenga tumependeza. Da jamani, aisee, Mungu atupe nini? Yaani mimi nadhani hapa sisi washenga labda tuombe ndoa tu mpya. Unaonaje aisee? Aisee, natamani hii irudiwe, irudiwe kabisa. Irudiwe kabisa aisee. Unaonaje washenga tukipata ndoa mpya? Au tuwapigie simu mabosi, tuwaambie dei aisee, huku washenga tumeamua mrudi bana. Tusherehekee na ndoa ya washenga. Hii kitu inaweza ikawa surprise sana. Da, ni hatari sana aisee, yani unajua na mambo bana. Ni kila aisee kwenye pesa hakuna kinachoshindikana bana. Aisee, aisee bana. Ana basi bana. Acha twende nyumbani bana.
Ni kweli kabisa, yaani leo kila mtu alikuwa amependeza. Yaani hata wale wabaya walikuwa wazuri. Nimeshafika, naomba unishushe, kesho tutakutana kazini.
Pokea hiyo simu. Nimesema pokea hiyo simu haraka na uzungumze bila kupepesa chochote kile. Tena weka loud speaker nisikie mnazungumza nini na mna mpango gani. Nataka uongee kana kwamba mimi sipo hapa. Umeelewa?
Halo mpenzi.
Halo. Sasa inakuwaje sasa? Mbona kimya sana? Au huyo bwege kakubana sana? Umekosa nafasi hata ya kuwasha simu yako? Hujanipigia, hujanitafuta, pesa hujaweka kwenye akaunti, hujanitumia hata kwenye simu. Kama nilivyokuambia, hii dili ni muhimu sana, hatutakiwi kulikosa. Na hili dili pia litabadilisha maisha yetu baina yangu mimi na wewe, na itakuwa ni njia pia ya kutengeneza mfumo wa kuishi pamoja sasa, ili tuharakishe sana mipango yetu ya kuishi pamoja. Kama unavyojua, soko la hisa ni la ushindani mkubwa sana, na unapokawia hisa zinazidi kupanda, inabidi tununue kabla hisa hazijafikia soko kubwa sana. Na kuomba jitahidi sana tubadilishe mfumo wa maisha yetu tulivyokuwa tumepanga na tuishi pamoja hivi karibuni. Jitahidi sana, achana huyo bwege, angalia amekubana sana, upate nafasi ya kuongea mimi kipenzi.